Hatimaye wachezaji wao wale waliosajiliwa dirisha kubwa wamepukutika na wanapukutika. Nivae miwani, nivae miwani. Wanapukutika na wamepukutika. Sasa leo tunakuja kumalizia malizia wachezaji ambao wamepukutika. Sawa sawa, Kisiki na Paulo.
Ndio.
Kisiki mbona aongei?
Ah, mimi niko sawa sawa.
Ni nini shida?
Niko sawa sawa.
Ili history kama vile hauielewelewi.
Ah, mmeniambia amepukutika, lazima nishtuke.
Wamepukutika. Sasa dirisha kubwa kwa upande wa wananchi Young Africans halikuwa dirisha zuri kwao kwa wachezaji, na sasa wachezaji wamepukutika. Na malizia list ya wachezaji waliopukutika. Amepukutika Andy Bobwa Boyeli wa kwanza, akapukutika Mohamed Doumbia Artificial Intelligence amepukutika. Amepukutika Celestine Ecua ambaye tayari wamepeleka JS Kabylie pale kwa mkopo, lakini hata huyu Lastin Kouma pia amepukutika. Ndio wachezaji walioimbwa sana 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 sana. Offen Chikola amepukutika. Mbona hilo hamlizungumzi? Wananchi wachezaji wao kufeli, wakati walivyofika waliimbwa sana, lakini muda huu wamepukutika. Kwa hiyo tuanzie hapo. Doumbia bana, safari imeiva eh?
Yeah, safari imeiva na taarifa ambazo nimeziona ametimkia kule kwa mkopo Marumo Gallants ya Afrika pale ya Kusini, na ni mchezaji ambaye aliwika sana na aliimbwa sana kwenye dirisha la usajili kwamba hii ni mashine AI kabisa hii, lakini mpaka hivi sasa, mpaka Young Africa wanaenda kuachana naye, ina maana tayari uwezo wake umeonekana ni wa kawaida sana, na no doubt Mohamed Doumbia kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapungua akiwa ndani ya uwanja kwenye eneo la namba 10 ambalo alikuwa anacheza, unaona kabisa kuna vitu vilikuwa vinapungua, japo alikuwa ana jicho la kupiga pasi, lakini ule usharpness wake kwenye eneo lile ulikuwa unapungua sana.
Ndio.
Yanga walikuwa wanahitaji mtu mithili ya Allan Okello ambaye atakuwa sharp zaidi, ana uwezo wa kupiga zaidi pia, lakini Mohamed Doumbia kuna vitu vichache sana vilikuwa vinakosekana kwake, na ni usajili ambao uliimbwa sana David Pasco, uliimbwa sana kwamba hii ni AI kweli kweli, hii ni mashine lakini why, yani kuna vitu ambavyo unajua havizungumzwi kwamba alifeli, yani huo ndio uhalisia, alifeli Mohamed Doumbia Yanga Africa, usajili ambao ulitikisa kweli kweli, usajili ambao ulishtua kweli kweli, lakini amefeli.
Artificial intelligence kwamba alifeli. Ndio. Ndio. Ndio.
Uwezo wake umeenda kuonekana ni wa kawaida sana, na taarifa ambazo zipo anatimkia Marumo Gallants ya pale nchini Afrika ya Kusini.
Haya, Ecua amefeli.
Ecua naye amefeli.
Boyeli alikuwa kwa mkopo na yeye alifeli. Kwa hiyo tukubali tu kwamba Young Africans dirisha kubwa alikuwa kwao na faida.
Andrew Boyeli.
Dirisha dogo hili kidogo ndo wameongezea watu. Hapo nawapongeza kwamba wamegundua hilo mapema na wakaleta vyuma, kwa sababu Okello chuma, Depu chuma, lakini wale waliokuwepo walifeli.
Ya,
Au bado unawapa muda?
hapo nawapongeza Devi, maana ni usajili ambao wameenda kuufanya kwa muda mfupi kwenye dirisha hili dogo, na wachezaji wengi ambao wameenda kuwasajili. Tunamuona Depu ingizo jipya, Allan Okello pia, mtu kama Mohamed Damaro. Ukiwatazama wote ni usajili ambao moja kwa moja Young Africa umeenda kuwalipa tayari, maana ni usajili ambao ni mzuri sana, wachezaji wote ni wazuri, wamekuja kuingia kwenye timu kwa uharaka zaidi na wameadapt kwa haraka pia zaidi. Mtu kama Mohamed Damaro hivi sasa huwezi kwenda kumzungumza vibaya kwa kile ambacho anakionyesha uwanjani.
Okay.
Azesemu Allan Okello pia, wote ni wachezaji ambao tayari unaona kabisa kwa Young Africa wamekuja kuadi kitu cha tofauti kabisa kwenye kikosi chao. Kwa hiyo ni usajili ambao umeenda kuwalipa tayari Young Africa kwa hivi sasa.
Okay. Sawa bana. Bana Kisiki, kuna tabia mchezaji anaweza akaja akiwa bora, lakini akifika kwenye ligi yetu anaweza akashindwa. Lakini kwa upande wa Yanga hawajazungumzwa sana, labda kwa sababu tuseme quality ambayo bado wanayo na mwenendo wa ligi uliopo kwa sasa, kwa sababu ingekuwa timu zingine wamfeli wachezaji zaidi ya watatu hadi wanne, tungezungumza timu imetetereka sana. Lakini wananchi Young Africans wachezaji wamedoroka, wamefeli, na hata huyo Musa Balakonte bado haonyeshi kilicho bora, lakini bado wananchi wanafanya vizuri na wameongezea sasa. Lakini hata wasingeongezea bado tu wangekuwa wanafanya vizuri. Inasababishwa na nini?
Mazingira lakini pia uhitaji wa timu na kile ambacho mtu yuko nacho. Sababu ukiangalia Yanga focus yao ni kubwa sana, wako kwenye wakati wa kumsubiri mchezaji na wameshatoka kwenye eneo la project, kwa hiyo wanahitaji mchezaji ambaye atakuja kuclick na kuadapt haraka mazingira, waendane na speed ambayo wako nayo. Wangekuwa wanajenga timu, inawezekana tungeona kina Doumbia wanasalia mpaka mwishoni mwa msimu, kina Celestini, kina Boyeli, lakini Yanga hawapo kwenye kujenga timu, wapo kwenye eneo la kuongeza ubora ili kufikia malengo ambayo wanataka kuyafikia, kwa sababu wana wachezaji wengi ambao ni bora kwenye maeneo ambayo hao wachezaji walioingia. Kina Pacome, kina Max wameset standard muda mrefu sana ya ubora. Kwa walihitaji mtu ambaye atakuja kuongeza kitu na sio kusubiri aje aongeze kitu. Nafikiri hiyo ndio sababu ambayo imefanya wachezaji hawa wote wameonekana kama vile wamechemka ndani ya timu, kwa sababu ya uhitaji wa timu wenyewe. Doumbia bonge moja la mchezaji, anatumia akili kubwa sana uwanjani, lakini bado si mchezaji mzuri sana kwenye kusprint. Unajua namba 10 wa sasa hivi kiukweli unaweza kuwa na jicho la pasi, lakini kama hauna utulivu ya 100% haufanyi kupiga pasi zako za mwisho kuscore, bado inaonekana ni changamoto. Doumbia alikuwa mtulivu uwanjani, lakini kuna muda kama anashangaa, yani wanapola mipira, kuna mara anaweza akafanya vizuri, kitu ambacho kwa Yanga walikuwa wanaona ni kama vile anahitaji muda ili aweze kuwa fit. Lakini kwa Celestine kuwa vile vile movement nyingi, pasi nyingi zinapotea. Kwa hiyo ilikuwa ngumu pia kumvumilia hadi mwishoni mwa msimu, wakati wanaona kabisa wanaweza kaenda sokoni wakatafuta mchezaji mwingine. Vivyo hivyo pia kwa nyota kama Andy Bobo Boyeli kwenye eneo lake la juu, of course aliishi kama vile hakupata uhakika wa asilimia kubwa kushindana na Prince Dube. Kwa hiyo kilichotokea wakaona pengine nao anaweza akawachelewesha. Kwa hiyo wakaona ni bora mara mia waachane na hawa ili waweze kuongeza nyota wengine ambao watawasaidia. Na of course tumeona wamefanya addition, angalau inalipa, timu inazidi kuongeza ubora kuliko wangewasubiri wale mpaka waje wa click.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine mazingira na ushindani wa timu, timu inaelekea wapi, inasababisha yote haya ambayo sisi tunayaona.
Kabisa.
Ingekuwa ni timu ya project ya muda mrefu, mfano Yanga waliwahi kuja kipindi cha nyuma kina Carlinhos, nakumbuka Fernandes, kana Duke, kina nani alikuja nani huyu Mayele,
Carlos Fernandos Ducamo Carlinhos Visto
Moloko, Shabani Juma, Dia, nani yule anaitwa Bangala, si ndio?
Juma Shaban, Yannick Jezi Moloko Ducapel.
Yannick Bangala, Ducapel. Angalia wachezaji wote waliokuwepo kipindi kile. Waliacha almost msimu mzima, lakini sio wote walikuwa na ubora mkubwa. Baada ya pale ndo wakaanza kufumua sasa, kwa sababu angalau walipata timu yenye balance, wanaongezea ongezea baadhi ya maeneo. So ni hivyo, yani mazingira, ugumu na uhitaji wa timu
Okay.
unaweza kukufelisha. Kwa hiyo mimi sishangae kuona wao wamechemka kwenye ligi yetu.
Okay, sawa. E bana, tunarudi hapa eh? Tunarudi hapa kwa ajili ya kona ya kwanza, usiondoke, bado tuko nawe. Mambo ni mengi tunayo hapa. Mnyama yeye anasema bado hajamaliza, na tunasubiria kuona kama watamtambulisha bwana mtaalam. Tayari yuko hapa mjini bwana Mwamba, yuko Enos Josip Loemba, tuone kama watamtambulisha, sababu mnyama amecharuka kweli kweli. Mnyama hataki masihara, hadi forward wanataka waweke watu kweli kweli pale, ili wanavyochukua hiyo timu sasa iende ikafanya makubwa kweli kweli. Tayari wana video analyst, tayari wana kocha msaidizi kutokea Mamelodi pale, wana kocha wa makipa, wana kocha wa viungo, hadi Savio amemuongeza. Simba wanataka wafanye balaa zito kweli kweli. Ngoja tuone itakuwa vipi na kuja kwenye kona ya kwanza, usiondoke.